Na msikilizaji na mfuatiliaji wa Hazina ya Simulizi, bado tunaendelea na simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Zena, binti ambaye alikuwa akiishi maisha kama kijana wa kiume kwa maana ya tomboi. Kwa sasa anapitia masekeseke ambayo yamemkuta na amejikuta yuko polisi baada ya kukutwa kwenye nyumba ambayo walikwenda kuiba. Ni kipi ambacho kinafata? Endelea katika sehemu ya pili ya simulizi hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Zena sehemu ya pili. Zena, utakufa kizembe. Nafsi yangu iliamua kuzungumza nami kwa jaziba, nikaropoka. Nasema, ee Mungu, Zena mimi sijui nini kitanikuta. Kitendo cha mimi kuzungumza ni kama kiliniponya hivi, maana mbaba yule aliniachia kwa kunisukuma kwa nguvu sana. Zena mimi nilikohoa kama sina akili nzuri. Baada ya kutulia, nilirudishwa kwenye kiti na kuulizwa maswali kibabe sana. Unaitwa nani? Nilitamani nisijibu, lakini nikikumbuka kifinyo nikajikuta mwenyewe nikijibu. Naitwa Zena. Oh, Zena maandazi au vitumbua? Naitwa Zena Mariki. Unakaa wapi na nani? Na unajishughulisha na kazi gani? Basi niliandikisha jina langu pale pamoja na kila kitu ambacho kinanihusu. Zena, ulifikaje kwenye nyumba ya Mr. Mbilinyi? Nilijikuta nikiwa mpole sana. Nilitamani nisiseme kitu, lakini nilifikiria jinsi ambavyo wenzangu waliniacha mwenyewe pasi na kuja kunifata. Yaani hawakunitafuta hata kidogo. Wameniacha niteketee mwenyewe. Nitasema kila kitu. Nitaongea ukweli mtupu. Kiukweli sisi tumepewa kazi na mdogo wako wewe. Namaanisha Sudi Mbilinyi. Sudi ndiyo mtu pekee ambaye alitutajia passcode za mlango ule, lakini pia na ramani nzima ya nyumbani kwako. Nilitoa maelezo yote ambayo nilikuwa nikiyajua. Baada ya mahojiano kuisha, nilichukuliwa moja kwa moja na kwenda kutupwa kwenye maabusu. Niliwaza na kuwazua huku nikijiuliza, nini mwisho wangu? Je, maelezo yangu yatasaidia au la? Baada ya kama lisali moja kupita, familia yangu iliweza kuwasili. Alikuja mama, baba pamoja na kaka yangu mkubwa. Mama, nilimwita mama yangu kwa sauti yenye kilio ndani yake. Nyie mie muhuni, lakini hii kesi ilinipa uoga sana. Kesi ilinipa wasiwasi wa hali ya juu kabisa. Kiasi cha pesa ambacho kilikuwa kimeibiwa kilikuwa kikubwa mno, siwezi hata kukitaja kwa kweli. Koma wewe na ufunge mdomo wako kama bakuli iliyokosa mfuniko. Imagine nimemuita mama, lakini nimepokea jibu moja matata kutoka kwa babangu. Babangu ni mtu ambaye hapendi utani wala ujinga kwenye mambo ya serious. Baada ya kufuata taratibu zote, niliweza kupata nafasi ya kuzungumza na familia yangu. Kwa wakati huo sikuwa na ujanja, niliamua kufunguka ukweli wote kutoka kwa familia yangu ili waweze kujua jinsi ya kunisaidia. Kwanza, kwenye maongezi tu niliweza kupokea mabao kadhaa kutoka kwa baba yangu. Muda wote huo mama yangu alikuwa kimya akiniangalia kwa macho ya huruma sana. Baba, nisaidie nitoke hapa. Nilizungumza kwa sauti ya utaratibu sana. Zena, kaa kimya. Kaa kimya. Nimesema kaa kimya. Yaani, niambie hizo milioni 100, sijui 200, tunazitoa wapi sasa? He? Niambie kama umeficha mahali, tuchukue, tujue tunakusaidiaje. Baba, sina hata pesa. Stori niyowapatia ndio ukweli, ukweli mtupu. Baba yangu alishindwa kabisa kuniamini, alibaki akiniangalia kwa macho makali sana. Basi ndugu msikilizaji, baada ya miezi 3 kupita, Sudi Mbilinyi aliweza kupatikana, lakini pia sio Sudi tu, hata wale ambao nilikuwa nao siku ya tukio waliweza kupatikana. Nisiwe muongo, jela ilijua kuninyoosha Zena mimi. Nilipauka mno, ngozi ilinyauka, utadhani ni mboga za maboga zilizopigwa na jua kwa muda mrefu. Yote kwa yote, nashukuru Mungu kuwa upatikanaji wa wenzangu ulisaidia mimi kutoka gerezani na kuwa raia wa kawaida kabisa. Naweza kusema kuwa Gerezani kulijua kunibadilisha tabia. Nilijikuta nikiwa na heshima ya hali ya juu. Baadhi ya majirani walicheka na kunikebehi, lakini niliona kuwa nastahili yote kutokana na maisha ambayo niliyaishi hapo mwanzo. Basi, ikiwa ni siku ya Jumanne, niliamka asubuhi na mapema na kufanya shughuli za hapa na pale kwa ajili ya kuweka mazingira nyumbani vizuri. Ah, gerezani pamejua kukunyosha bwana, alizungumza baba yangu ambaye alinikuta sebuleni nikifutafuta vumbi. Niliishia kumwangalia tu, nisiwe mwongo. Familia yangu ndio chanzo kikuu cha mimi kutoka gerezani. Walihangaika huku na huku kuhakikisha kuwa napata kufika uraiani kwa mara nyingine. Baba yangu ananisema tu, lakini alikuwa akikosa usingizi kabisa. Nikiwa nimeganda na mwangalia baba yangu, ghafla baba akanigeukia na kuniambia, achana na hizo kazi saa hizi. Shangazi yako Mama Manka anakuja na mnaenda wote da. Nilijikuta nikiangusha kitambaa nilichokuwa nimeshika mkononi. Walai, habari hiyo ilinistua sana. Kwanza, ilikuwa ni ghafla sana. Cha pili ni kwamba sikuwahi kufikiria kutoka nje ya Arusha hata siku moja. Katika hangaika zangu zote sikuwahi kuwa na ndoto ya kutoka katika mji wangu. Lakini baba, sijajiandaa kabisa. Hujajiandaa kwamba unajilipia nauli mwenyewe au? Binti, ingia chumbani kwako na ukajiandae kabla shangazi yako hajafika. Da, nilihisi kuishiwa nguvu kabisa. Nilitamani kukataa lakini nilishindwa. Nafsi yangu ilinisuta na kuniambia kuwa siku moja moja niwe na wasikiliza wazazi wangu. Baba, lakini nguo zangu ni chafu. Baba aliniangalia kwa muda kisha akanijibu, haina haja ya kubeba nguo tena, hizi mavazi yako ya kihuni sitaki kukuona ukiwa umevaa tena kuanzia sasa. Nilishindwa kukataa, hivyo nikaachana na kazi niliyokuwa nikifanya na kwenda kujiandaa. Safari hii ni mimi tu ndio nilikuwa sifahamu, lakini ndugu zangu wote walikuwa wakijua. Walishaandaa na begi kabisa kwa ajili yangu. Kwa mara ya kwanza Zena mimi nikavaa dera. Nyie, kwa upande wangu nilijiona kama kituko, lakini ndugu zangu wote walinisifia kwa kusema kuwa nimependeza sana. Shangazi Mama Manka aliweza kufika na hakukuwa na muda wa kupoteza, hivyo mimi na shangazi yangu tukaondoka. Safari yangu ilikuwa ni ya huzuni sana. Nilikuwa kimya muda wote, mimi na shangazi yangu Mama Manka ni chui na paka, na hii yote ni kutokana na tabia zangu za kihuni ambazo nilikuwa nazo. Kwa uwezo wa Mungu, mimi na shangazi yangu tuliweza kuwasili jijini Dar es Salaam. Waliokuwa wakilisifia hili jiji hawakukosea kabisa. Jiji ni zuri sana na lilivutia sana. Shangazi hakuwa akikaa mbali sana na Mbezi, hivyo tuliwahi kufika nyumbani kwake ambapo ni Kinyerezi mwisho. Karibu Zena, alizungumza shangazi yangu huyu huku akinionyesha sehemu ya kukaa. Asante, nyumbani kwako pazuri, niliitikia, lakini pia nilimsifia kutokana na uzuri wa nyumbani kwake. Zena, upaangalie hivi hivi, usije ukaniibia, maana sitakuelewa. Da, sawa. Nilikuwa na tabia za hovyo, lakini shangazi anachofanya ni udhalilishaji, maana aliongea mbele ya watoto zake ambao nimewapita umri. Kwa aibu ya hali ya juu niliishia kujichekesha, lakini pia kuangalia chini. Mmoja kati ya watoto wa shangazi yangu akauliza, mama, huyu ndio Zena mwizi, alikuwa gerezani? Nilijikuta nikiumia zaidi jamani, yaani moyo uliniuma kuliko chochote. Sikuwahi kufikiria kuwa kuna siku tabia zangu zitaniingiza kwenye mdhaliliko wa hali ya juu kama huu. Wiki nzima ilipita nikiwa kwa shangazi yangu. Niliendelea kuwa mtulivu na mtiifu kwenye nyumba ya shangazi yangu. Kwa wakati huo nilikuwa bize na kujifunza mapishi, kwani sikuwa nikijua kupika hata kidogo. Yaani mimi makuzi yangu nilikuwa mtukutu sana, hivyo kuna steji niliruka kabisa. Nilijitahidi sana kuishi maisha ya kawaida kama wasichana wengine. Kuna muda nilikuwa mpaka najistukia kulingana na jinsi ambavyo natembea. Sikuwa na mwondoko wa kike hata kidogo. Tembea yangu ilikuwa ni ya kiume kabisa. Yaani nilikuwa nikitembea kwa kudunda, lakini pia nilikuwa nikipinda kwa upande mmoja. Kwa wakati huo nilikuwa na vitu vingi sana vya kujibadilisha. Vingine vyote niliona kuwa naweza isipokuwa hii ya kuacha kuvuta bangi. Walai, katika zoezi lililokuwa gumu basi ni hili. Kuna muda nilikuwa nikikosa bangi na kuwa kama mgonjwa hivi.
Mwezi mmoja ulipita nikiwa kwa shangazi yangu Mama Manka. Mtaani nilianza kuzoeleka na kila mtu alikuwa akiniita Zena na sio Zei kama ambavyo Arachuga walikuwa wakiniita. Siku moja majira ya usiku, mimi na familia nzima ya shangazi tuliungana mezani na kuanza kupata chakula kwa pamoja, kila mtu akiwa bize na chakula chake. Shangazi akazungumza, "Zena, utapaki vitu vyako kesho, unaenda kuanza kazi." Walai nilipaliwa, yaani wananifanya kama mpira vile, leo huku kesho kule. Jicho lilinitoka utazani, nimeona kitu cha ajabu. Kwa sauti ya kupaniki nikauliza, kazi gani na wapi? Zena, hata nikikutajia huwezi kupajua. Kuhusu kazi ni kazi za ndani, yaani house girl. Nilijikuta nikiuliza kwa jaziba sana, shule ulikimbia, unatarajia kupata kazi gani? Shangazi, mimi siwezi kulea watoto. Nilijikuta tu nikiropoka. Shangazi aliniangalia kwa muda kisha akaendelea kula. Niliona kabisa hapa shangazi hataki kunisikiliza, hivyo nikaendelea kujitetea. Shangazi, bado sijajua kupika, please usinipeleke, utajifunza huko huko. Nilijikuta tu nikikosa hamu ya kula na kuangua kilio kama mtoto mdogo. Walai hali ilikuwa ngumu sana. Niliwaza nitaenda kuishi maisha gani mie. Siku iliyofuata mimi na shangazi tuliongozana safari, ikiwa ni kunipeleka mimi kwenye nyumba ambayo nilipata kazi. Ilikuwa ni maeneo ya Mbezi Beach. Ilikuwa ni sehemu tulivu mno, sehemu ambayo haikuwa na kelele hata kidogo. Tulifika kwenye nyumba husika na kabla tujaingia ndani nikazungumza, shangazi, huwezi kuniacha humu ndani mwenyewe. Shangazi, huku naenda kuteseka tu. Ukateseke tu kwa kweli, labda utajifunza. Shangazi, nionee huruma. Kabla sijamaliza sentensi yangu, geti la nyumba hiyo lilifunguliwa na uso kwa uso nikakutana na mlinzi ambaye umri wake ulisogea kidogo. Shikamoo. Nilimpatia heshima yake kama ambavyo ilitakiwa. Marhaba, niwasaidie nini? Aliuliza mlinzi huyo. Aha, sisi ni wageni wa bosi Dula. Huyu ni binti yangu anaitwa Zena, na mimi ananijua kwa jina la Mama Manka. Oh, karibuni sana. Taarifa za ujio wenu ninazo. Basi tuliingia ndani kabisa ya nyumba. Ah, kuna watu wanaishi bwana. Yaani hilo jumba utazani wanaishi familia kubwa. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya pili ya simulizi inayokwenda kwa jina la Zena, binti ambaye kwa sasa tayari yupo mjini na ameshapelekwa kwenye kazi ambayo anatakiwa kuianza, lakini yeye moyo wake unamsuta na kumwambia hizo kazi ambazo anapelekwa kwenda kuzifanya haziwezi kabisa. Je, ni nini ambacho kitatokea? Usikose kufuatilia sehemu ya tatu ya simulizi hii. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Zena.